Habari ya kwako ndugu mtazamaji wa DW24 Swahili, naomba nikukaribishe tena kwenye mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa, ikiwa leo ni Juni 16 mwaka 2023. Moja kati ya taarifa ambayo utapata nafasi ya kusikiliza leo, utawala wa Biden bado una matumaini ya Sweden kujiunga na NATO, huku miezi mitatu ya vita nchini Sudani hali bado ni tete. Taarifa nyingine ambayo nayo hapa kutoka kwetu hapa DW24 Swahili, waziri wa fedha na mipango awasilisha bajeti ya serikali ya mwaka 2023-2024 katika bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku waziri wa ujenzi na uchukuzi nchini Tanzania afafanua mamlaka ya uendeshaji na uwekezaji katika bandari ya Tanzania bara na Zanzibar. Taarifa hizi zinapewa nguvu ya kutosha toka kwa kampuni ambayo inatoa huduma zote za mambo ya IT. Kama wewe ni mfanyabiashara au mtu binafsi, unahitaji kufungua kampuni na hujui pa kuanzia, unahitaji kutengeneza website au unaweza kuhitaji huduma ya domain sales, cyber security, database, server, cloud service, websites, email marketing, artificial intelligence. TechX waliopo maeneo ya Watford, United Kingdom wanatoa huduma hii. Hebu watembelee sasa hivi kupitia website yao ya www.store.techx.live. Instagram, Facebook na Twitter wanatumia kama TechX Limited. Naam, taarifa ya kwanza ambayo nayo kutoka kwetu hapa DW24 Swahili anasema waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu Nchemba amesema kuwa hadi kufikia Aprili mwaka 2023 deni la serikali lilifikia trilioni 79.1 sawa na ongezeko la asilimia 13.9 ikilinganishwa na trilioni 69.4 kwa kipindi kama hicho mwaka 2022. Waziri Nchemba amesema hayo jana bungeni jijini Dodoma wakati akiwasilisha taarifa ya hali ya uchumi akitaka mwaka 2023 wa mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2023-2024, ambapo amesema kati ya fedha hiyo deni la nje ni trilioni 51.2 na deni la ndani ni trilioni 2.9. Amesema ongezeko la duni ndilo linatokana na kupokelewa kwa fedha za mkopo kwa ajili ya kugharamia miradi mbalimbali na maendeleo ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya barabara, reli, viwanja, ndege, umeme, elimu na afya. Aidha, amesema tathmini ya uhimilivu wa deni la serikali iliyofanyika Disemba 2022 imeonyesha kuwa ni uhimilivu na viashiria vya deni viko ndani ya wigo unaokubalika kimataifa katika kipindi cha muda mfupi, wakati na mrefu.
Mheshimiwa Spika, kwa 19 sawa na ongezeko la asilimia 13 ikilinganishwa na shilingi bilioni 69,440.01 kwa kipindi kama hicho kwa mwaka 2022. Kiasi cha deni la nje ni shilingi bilioni 51,162.60 na deni la ndani ni shilingi bilioni 27,937.59. Ongezeko la deni limetokana na kuwepo kwa fedha za mikopo kwa ajili ya kugharamia kupokelewa kwa fedha za mikopo kugharamia miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya barabara, reli, viwanja vya ndege, umeme, elimu na afya. Aidha, tathmini ya utulivu uhimilivu wa deni la serikali uliofanyika Disemba 2022 umeonyesha kuwa deni ni himilivu na viashiria vya deni viko ndani ya viwango vinavyokubalika kimataifa katika kipindi cha muda mfupi, muda wa kati pamoja na muda mrefu. Na Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mafanikio ya utekelezaji wa mpango, kama unavyofahamu, serikali imekuwa ikitekeleza Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 kupitia Mpango wa Maendeleo ya Taifa mwaka 2022-2023 ambao ni wa pili katika utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa kwa mwaka 2021-2022, 2025-2026 wenye dhima ya kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Utekelezaji wa mpango huu umekuwa na mafanikio makubwa kutokana na uongozi mahiri wa rais wa serikali chini ya Mheshimiwa Dr.
Mbona kwenye mkataba huu Zanzibar haipo? Nimesema hapa kwamba sheria namba 17 ya mwaka 2014 TPA inasimamia bandari zote za Tanzania bara tu, ni sheria. Lakini Zanzibar jambo kama hili wameshalifanya. Wamefanya jambo hili tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2021 kwa ajili ya bandari yao ya Mpiga Duru. Mpiga Duru. Nendeni kwenye simu Google sasa hivi tafuteni Bandari ya Mpiga Duru Zanzibar, utamwona Dr. Mwinyi amekaa pale anawaangalia watu wana sign. Wenzetu walishatangulia zamani, ilikuwa haki yao ya msingi na wamefanya. Kwa vile hili swala kuchanganya Zanzibar na huku sio sahihi, pengine sio sahihi, kwa sababu sheria sasa ndio inatuongoza. Hatuwezi leo kuvunja sheria, na sheria namba 17 ya mwaka 2004 inatoa maelekezo very clearly kwamba TPA itasimamia miradi ya Tanzania bara bandari au shughuli za bandari, na miradi ya TPA ni miradi ya TPA itasimamiwa. Na nilisema hapa kwamba kuna baadhi ya miradi nimeitaja haitokuwepo. Nimesema kwanza kuanzia gati namba 8, 9, 10 na 11 pale Dar es Salaam, hichi ni kitengo maalum cha makasha, hakimo. Nimesema pia gati ya mafuta KOJ namba 1 haipo, KOJ namba 2 haipo. Nimesema vile vile SBM ile sehemu ya kuchemshia mafuta hayamo kwenye makubaliano hayo. Nikaenda mbali nikasema tena bandari ya Tanga, Mtwara na Bagamoyo hazimo kwenye makubaliano hayo. Kama bahati mbaya ule mkataba ulikuwa kwenye mtandao, piteni na nyinyi msome. Ulienda kwenye mtandao, nendeni tu mkague mkaone hivyo vitu havipo, kwa vile sio bandari zote. Na hata hizo awamu ya pili ndio sema kuna bandari za maziwa makuu, itategemea serikali kupitia TPA. Kama serikali haijaamua hatutokwenda. Ni maamuzi ya serikali. Lazima sisi tunafanya analysis ya kina ya kuona faida na hasara za kumpa huyu mtu. Hatukurupuki tu ndugu zangu. Lakini Watanzania, mimi ni Mtanzania, ni sehemu ya Tanzania, wana haki ya kusema, hii ni nchi yao, na sisi tunachukua hayo maoni tuyafanyie kazi kwa maslahi mapana ya nchi yetu.
Vile vile, moja kati ya taarifa ambayo bado mpaka hivi sasa imekuwa ikizungumzwa sana ni kuhusiana na ufafanuzi wa mamlaka ya uendeshaji na uwekezaji katika bandari ya Tanzania bara na Zanzibar, na ilikuja mara baada ya serikali ya Tanzania kusaini mkataba ambao unahusu uwekezaji wa bandari ya Tanzania hasa upande wa Tanganyika na taifa la Dubai, taarifa ambayo imekuwa ikizungumzwa sana mitaani mpaka bungeni. Leo tuko na waziri wa ujenzi na uchukuzi Profesa Mbarawa akitoa ufafanuzi na mamlaka kuhusu mamlaka ya uendeshaji na uwekezaji katika bandari ya Tanzania bara na Zanzibar. Naam, taarifa nyingine inasema kuwa vita vya Sudani mpaka sasa vimefanikiwa kuingia mwezi wa tatu, wakati idadi ya vifo ikifikia 2000 na baadhi ya gavana wa jimbo hilo kuuawa katika jimbo la Darfur. Tangu Aprili 15, jeshi linaloongozwa na Abdel Fattah limekuwa likipigana na vikosi vya wanamgambo wa Rapid Supporters Force vinavyoongozwa na aliyekuwa naibu wake Mohamed Hamdan Dagalo. Mapigano hayo yamesababisha watu milioni 2.2 wakimbia makazi yao, wakiwemo watu 528,000 ambapo wamekimbilia nchi jirani, nasema shirika la kimataifa la uhamiaji. Katika utabiri wetu hatutegemea vita hivi vingeendelea kwa muda mrefu, alisema Mohamed Hassan Othmani, miongoni mwa raia zaidi ya milioni 1 ambapo wamekimbia mapigano haya katika mji mkuu wa Khartoum. Kila kitu katika maisha yetu kimebadilika, liliambia shirika la habari la AFP. Hatujui kama tutarudi nyumbani au tutahitaji kuanza maisha mapya. Taarifa ya mwisho ambao unafunga kurasa kutoka kwetu hapa DW24 Swahili nasema utawala wa Biden umesema bado una matumaini kuhusu ombi la Sweden kujiunga na muungano wa usalama wa NATO licha ya maneno makali kutoka kwa mmoja wa wanachama muhimu wa NATO, Uturuki. Lakini White House ilikataa kusema iwapo hilo linaweza kufanyika kabla ya mkutano wa NATO mwezi ujao, ikiwa imesalia nchi ya mwezi mmoja kabla ya NATO kukutana na Julai 11 katika mji mkuu wa Lithuania, Vilnius. Msemaji wa White House Karine Jean Pierre alisema kwamba White House ina matumaini. Bado tuna matumaini kwamba hili linaweza fanyika, alieleza msemaji wa White House. Sina ratiba ya wakati kwa hakika hivi karibuni kama ilivyosema, bila kuchelewa. Kwa hiyo tutaendelea kuwa wawazi, tutaendelea kuwasiliana na Uturuki. Sweden inahitaji msaada wa pamoja kutoka kwa wanachama wote 31 wa NATO kabla ya kujiunga. Hadi sasa wanachama wote wamekubali ombi la Sweden isipokuwa Hungary na Uturuki wamejitoa na kupunguza matumaini kwamba Sweden inaweza kujiunga kabla au wakati wa mkutano huu. Na huu ndio mwisho mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Naomba nikushukuru sana kwa kutufuatilia, lakini pia naomba uendelee kubaki na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia DW24 Swahili. Lakini upande wa unaweza kutembelea kupitia website yetu ya www.dw24news.com. Taarifa hizi zinapewa nguvu toka kampuni ya TechX, mabingwa hawa ambao wanatoa huduma zote za IT. Mfano kama unahitaji huduma database, cloud service, websites, email marketing, artificial intelligence, domain sale, hosting na huduma zote.